Kwa muda wa siku 10 sasa, kaunti kadhaa nchini zimepata kionjo cha utakavyokuwa uongozi wa magavana wao wapya.
Na kutoka kwa misimamo mikali ya gavana wa Kisii Simba Arati hadi hatua ya mwenzake wa Isiolo Abdi Guyo kumwachisha kazi katibu wa kaunti pamoja na Joshua Irungu wa Laikipia kuajiri upya wafanyakazi wa afya waliokuwa wamepigwa kalamu na mtangulizi wake Nderitu Muriithi.
Hatua za magavana hao wapya zaonekana kama nia ya kufukuza uozo katika uongozi wa serikali zilizowatangulia.
Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Wakianza kutulia afisini, baadhi ya magavana tayari wamejitambulisha kama wenye kuangaziwa macho katika miaka 5 ijayo. Lakini katika kulainisha utendakazi katika kaunti, hatua ya baadhi yao imeonekana kuwalenga waliokuwa maofisini.
Na hiyo gari
Katika kaunti ya Kisii, Gavana Simba Arati amelalamikia idadi kubwa ya wafanyikazi hewa. Arati alitoa mfano wa kitengo cha uchukuzi akisema idadi ya madereva ni mara tatu ile ya magari yaliyopo.
then you release them.
Vilevile amelalamika kuwa kaunti hiyo imekuwa ikilipia magari hayo bima kubwa kuliko dhamani inayostahili.
Kwa hivyo how many people are in operation? They are in operation. Zote 20 ziko wapi?
Bila shaka ni swali kwa mtangulizi wake James Ongwae. Katika kaunti ya Bungoma, Gavana Kenneth Lusaka pia anakagua rekodi za aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati. Lusaka ambaye ameteua jopo la kutathmini idadi ya wafanyikazi, madeni ya kaunti pamoja na mpango wa kufadhili elimu, amedai kuwa siku za mwisho za uongozi wa Wangamati watu wengi waliajiriwa na kaunti kiholela. Aidha, amesema kuwa mawaziri katika serikali yake mpya watamulikwa mno.
And the team that I will work with, I will have two letters. One ile ya kuingia na ingine una sign ya resignation. I will only put the date when you are not performing and you are resigning.
Ukaguzi sawia utafanyika Pokot Magharibi baada ya madai kuibuka kuwa serikali ya John Lonyangapuo ilikuwa na wafanyikazi hewa wengi.
In the office of the governor of Laikipia County.
Na huko Laikipia, Joshua Irungu pia ameweka wazi tofauti za kimawazo na gavana aliyeondoka Nderitu Muriithi baada ya kuwaajiri wafanyikazi wa afya waliokuwa wamefutwa kazi na Muriithi.
Wale wote walifutwa kazi. Hiyo ndio kitu ya kwanza nitapatia watu wa Laikipia.
Hayo yakijiri Laikipia, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga amewatuma likizo ya lazima maafisa 8 wakuu katika kitengo cha uajiri. Wanga anasema kuwa hatua hiyo itatoa fursa kukagua uhalisia wa kaunti chini ya Cyprian Awiti. Ni hatua ambayo imechukuliwa na Wavinya Ndeti pia, ambaye amewapa likizo ya lazima baadhi ya wafanyikazi wa kaunti ya Machakos. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro naye ametofautiana na mtizamo wa mtangulizi wake Amason Kingi, haswa kuhusu sekta ya afya. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza naye ameanza kubadilisha baadhi ya misingi ya Kiraitu Murungi ambaye ni mtangulizi wake. Mojawapo ya mabadiliko hayo ni kuupiga msasa uwanachama wa bodi ya ushuru katika kaunti hiyo. Mwangaza anasema kuwa hatua yake ni ya kuziba mianya ya ufisadi.
Sawa.
Hatua hizi za magavana zimezua maswali chungu nzima kuhusu sifa za magavana waliondoka afisini na kadhalika uwajibikaji wao hadi mwisho wa muhula. Ibrahim Karanja, NTV.